Ya Taifa ya Umwagiliaji Tanzania, NIRC, kilimo cha umwagiliaji, kilimo cha uhakika. Tume ya Taifa ya Umwagiliaji Tanzania, NIRC, kilimo cha umwagiliaji, kilimo cha uhakika.
Leo nimefurahi kumsikia mtendaji mkuu kwamba tume yetu imejipanga vizuri, yeye, management, bodi pamoja na watumishi, na kwamba sasa mmefungua injini moja kati ya injini mlizozipangilia kuzifumua. Maana yake ni nini? Tunakwenda kwenye safari ya mafanikio. Jukumu letu serikali ni kuwaunga mkono tume na management yote na watumishi kwamba haya ambayo mmeeleza hapa yaende katekelezwe ili tupate mafanikio. Mpango mkakati wa pamoja wa usimamizi wa karibu wa miradi hii, na mimi na uhakika matokeo ya kazi ambayo leo imesainiwa hapa ndio ambayo serikali ilikuwa inaitamani. Mheshimiwa Bashe, hongera, tunaamini utasimamia maeneo hayo.
Ndugu mgeni rasmi, tunaenda kutia saini mikataba ya ujenzi 14 na mikataba ya usanifu 6 ili kuweza kuendeleza kazi ambayo tumekwisha ianza. Kwa kipindi cha mwaka 22/23, ndugu mgeni rasmi, serikali iliidhinisha bajeti ya bilioni 361 na bajeti hii imetolewa mwaka wa kwanza na imetolewa mwaka wa pili kwa kiwango hicho hicho. Na kwenye utekelezaji wa bajeti hiyo, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ilipanga miradi 133. Kati ya miradi hiyo 69 ni ya ujenzi na 66 ilikuwa ni upembuzi yakinifu. Utekelezaji wake, ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji katika skimu 22 kati ya 25 zinaendelea na zimefika asilimia 40. Ukarabati wa miundombinu ya umwagiliaji 27 kati ya 30 zimepangwa kuendelezwa na kazi zake zinaendelea na asilimia ni 35. Ujenzi wa mabwawa 14, mabwawa haya yamefika asilimia 50 na yote kazi zake zinaendelea. Upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa skimu 14 kati ya 42 zinaendelea na zimefika asilimia 28. Upembuzi yakinifu wa mabonde ya kimkakati 22, matano yamekamilika na ndani yake hayo tumeshaanza ujenzi wa miradi miwili. Ndugu mgeni rasmi, katika mwaka wa fedha 23/24 tume ilipanga kujenga, kukarabati na kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina katika miradi 647. Utekelezaji wake ni kama ifuatavyo: ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji katika skimu 8 kati ya 28 zilizopangwa umeanza. Ukarabati wa miundombinu ya umwagiliaji katika skimu 18, 2 tayari umeshaanza. Ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji katika mashamba ya pamoja 6, matatu tayari tumeshaanza. Upembuzi yakinifu na wakina wa mabwawa 118 tumeshamaliza, tumeanza ujenzi wake. Alafu kazi hiyo inaendelea na inaendelea vizuri. Zabuni kwa ajili ya kuwapata wakandarasi wa ujenzi wa miundombinu ya skimu 10 zenye jumla hekta 14,000 katika mabonde 22 zimeshatangazwa. Upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa skimu 14 zenye jumla hekta 14,310 katika skimu 240 zimepangwa kukamilika. Aidha, kazi hiyo inaendelea katika skimu 15 ambazo kazi zake tumeshazitangaza. Ndugu mgeni rasmi, tunaenda kutia saini mikataba ya ujenzi 14 na mikataba ya usanifu 6 ili kuweza kuendeleza kazi ambayo tumekwisha ianza. 18, 2 tayari umeshaanza. Ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji katika mashamba ya pamoja 6, matatu tayari tumeshaanza. Upembuzi yakinifu na wakina wa mabwawa 118 tumeshamaliza, tumeanza ujenzi wake. Alafu kazi hiyo inaendelea na inaendelea vizuri. Zabuni kwa ajili ya kuwapata wakandarasi wa ujenzi wa miundombinu ya skimu 10 zenye jumla hekta 14,000 katika mabonde 22 zimeshatangazwa. Upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa skimu 14 zenye jumla hekta 14,310 katika skimu 240 zimepangwa kukamilika. Aidha, kazi hiyo inaendelea katika skimu 15 ambazo kazi zake tumeshazitangaza. Ndugu mgeni rasmi, mapitio ya usanifu wa kina wa skimu 13 unaendelea na kazi zake zinaenda kutupa jumla hekta 21,150. Ndugu mgeni rasmi, napenda kufahamisha kuwa Utekelezaji wa miradi ya umwagiliaji kuchukua zaidi ya miezi 18. Hivyo kukamilika kwa ujenzi wa ukarabati wa miundombinu katika skimu hizo miaka miwili, yani 22 23, 23 24, kutaongeza eneo la umwagiliaji kufika hekta 256,185 ambazo ukijumlisha na ambazo zilikuwepo zinatupa hekta 983,465 ambayo ni zaidi ya asilimia 81 ya lengo ambalo liko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ifikapo mwaka 2025. Ndugu mgeni rasmi, tume imefanikiwa kununua vitendea kazi katika maana ya kwamba magari 48 mapya, mitambo 15 mipya na heavy trucks 17 kwa ajili ya usimamizi na kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya kazi hizo. Ndugu mgeni rasmi, vifaa hivi vinatusaidia sisi tume kwenye ukarabati, lakini pia vinatusaidia kwa wale wakandarasi ambao ni wadogo, ambao ni locals, tunawakodisha ili kuwawezesha kuweza kufanya kazi hizi za umwagiliaji. Ndugu mgeni rasmi, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inapenda kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa mwalimu wa kilimo kutuwezesha Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kwenda kifua mbele kuweza kufanya kazi hii. Nikuhakikishie kwamba Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imejipanga kutekeleza kazi ambazo zimepangwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa miaka hii mitatu, bajeti ya 22 23, 23 24 na hii tunayoenda kupitisha 24 25, tutakuwa na miradi zaidi ya 782 Wizara ya Kilimo ya Umwagiliaji.